Anaendesha bodaboda. Sasa mzee Magoma anakosa gani?
K. Eh?
Mzee Magoma anakosa gani?
Mzee Magoma amekosea.
Wanakuja kunishangaa.
Wao wache watu.
Wanakuja kunishangaa mimi.
Wewe unaambiaje mzee Magoma?
Yuko sawa.
Simba.
Wazee waheshimiwe, mzee ana hoja asikilizwe.
Eh?
Mimi nimekuja kuwapa ushauri tu, ndio maana nimepita klabuni kwao.
Ushauri gani sasa unataka kuwapa K? Ushauri gani unataka kuwapa?
Mzee ana hoja asikilizwe, shida iko wapi? Alovamia arudishe funguo basi.
Lakini watu wanasema utaratibu haujakaa sawa.
Sasa kwani sisi ndio tumetoa maamuzi? Si hakimu mkazi Kisutu. Ndio ametoa maamuzi.
Kwa hiyo unawashauri Yanga waachie nafasi.
Sio Yanga, yani kilichosemwa ndio kifuatwe. Huo ni ushauri wa bure.
Ndugu yako na Simoni umemuona?
Wengine wana njoo ndugu yangu.
Ndugu yako na Simoni.
Huyu kaja kutufanyia fujo nyumbani.
Umeona? Sio fujo ya nini? Yaani nyumba yenu mfanywe fujo.
Fujo nyumbani kwetu.
Nyumba yenu mfanywe fujo.
Huyu amekuja kutufanyia fujo nyumbani. Hizi ni fujo.
Yaani ndio maana ya ubaya ubwela.
Hii ndio maana akipigwa nyumbani wewe ndio unakuwa umefanya makosa.
Haina shida.
Alafu nyewe waandishi mmetoka mmekuja kumrekodi huyu,
Na vile vile hujavaa jezi.
Sasa unataka nani alikodiwe?
mnatutaka ubaya sisi.
Una story, utaongea nini? Utaongea nini ndugu yangu Keivo?
Ubaya ubwela.
Lastiboni utaongea nini?
Ubaya ubwela.
Wametumwa.
Sikiliza Lastiboni. Yaani nilichokifanya leo ndo maana halisi ya ubaya ubwela. Yaani unajisikia tu. Ubaya ubaya. Yaani unajisikia tu.
Kwani wewe unataka?
Mimi nataka mzee asikilizwe ndugu yangu.
Mzee nani?
Magoma.
Ameshasikilizwa asubuhi, amesema yeye yuko upande wa injinia.
Amesema saa ngapi?
Amesema yuko upande wa injinia.
Alafu mbona anasema mnamtishia jamani? Mna shida gani?
Yule atishiwe, alafu sio mzee Magoma.
Anaitwa nani?
Mzee Kigoma yule anatuvuruga tu.
Ndio huyo huyo. Yule mzee Kigoma. Kwa hiyo mmeamuaje humo ndani? Hebu niambie.
Ali, yaani hawa watu wana stress, wamekosa ubingwa miaka mitatu. This time wanaona ubingwa wao ni mzee Magoma.
Pikipiki yangu jamani.
Wewe mwenyewe unaona nani ana furaha, nani ana furaha. Mimi mwenye kesi yangu na enjoy na kunywa juisi ya miwa.
Una enjoy wapi mmepagawa?
Mtani ametoka huko
Yaani mzee mmoja kawafanya watu wa anga wote walale wasilale jana.
si mlimwagiza nyie?
Mzee mmoja. Umeona?
Mmemtuma nyie.
Cheki walivyovurugwa.
Mkawavuruge wale kidogo, umeona?
Cheki walivyovurugwa. Haya sisi tunaingiaje kwenye ugomvi wao?
Sajili nyinyi.
Ubaya ubwela.
Sisi ubaya ubora kaka, tumewadhamiria ubaya ubaya.
Mnafariji na mzee Magoma dada.
Ila mtu
Hatujifariji.
Yeye mnajifariji.
Sisi umesikia sisi, mimi nimekuja hapa nimetumwa. Umenielewa? Nimetumwa na serikali yangu ya kichwa. Nije kuwashauri. Alafu umeona ushauri? Hatutoa. Umesikia? Umeona ushauri? Sehemu nyingine nalipia, mimi nimewapa bure hawa. Sehemu nyingine nalipia.
Kwa hiyo waheshimiwe.
Waheshimiwe, mzee yuko sawa. Wao wanaibiwa hawajui wanaibiwaje.
Kuna watu wanasema hata kuna wajinga pia wamezeeka.
Kwa unataka kumaanisha nini?
Ndio watu wanavyosema.
Ali bwana wewe.
Sikiliza, shauri limesikilizwa mahakamani. Ogopa sana, imetoka kwa hakimu mkazi Kisutu. Elewa neno Kisutu.
Ali. Huyu bwana anasema ubaya si ubwela.
Kaivo nunulia hata juisi ndugu yangu.
Sisi tunamwambia ubaya ubwela.
Hapo bwana sionaga sababu.
Jobless yashaondoka, anafanya nini kwenye mitaa yetu ya Jangwani? Jobless ambaye alikuwa
Sasa si ndio maana ya ubaya ubwela? Yaani unajisikia tu kuwafanyia watu fujo.
Upo kazini.
Unajisikia na nipo kazini naenda posta.
Ali. Hawa bwana sio wa kudili nao, acha tukadili na mambo yetu ya klabu yetu.
Mmevurugika.
Hawa tunawaambia kama wanasema ubwaya ubwela, tunawaambia sisi tuko Avic Town tunafanya mazoezi.
Mmetoka kule, mmenizingira. Watu 100 mmenizingira mtu mmoja.
Wao wako kule Misri wanaogelea kama batamzinga
Mpaka ndani wametoka.
Mpaka ndani wametoka.
kazi.
Vikao wameviacha. Wanasema wako Avic Town.
Yaani watu.
Kiki, tafutani kwenye maeneo mengine, sio sehemu kama hizo hapa.
Ongea.
Acha mambo yako.
Hapa kwani ni wapi?
Sikiliza.
Hapa kwani ni wapi?
Acha mambo yako dada. Unaleta mambo ya kishamba sana. Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli.
Hapa kwani ni wapi? Hapa kwani ni wapi?
Nakwambia ukweli bwana, acha ushamba.
Hapa kwani ni wapi?
Kama unatafuta kiki, tafuta sehemu nyingine.
Hey,